Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tumefurahishwa sana na taasisi hii ambayo imezinduliwa inayoitwa Kalamu ya Mama.
Sallallahu
Kwa kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa alaikum ma'rufan fakafiuhu, mwenye kukufanyieni jambo zuri mumlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, mkikikosa cha kumlipa muombeeni dua. Sasa mama, Mwenyezi Mungu amhifadhi, toka alipoingia madarakani kuna mambo mengi sana kafanya mazuri ambayo watu wajinga wajinga huwa hawayaoni. Wao kutokana na ile chuki binafsi, chuki iliyowajaa katika nafsi zao, hawaoni yale mema aliyoyafanya mama. Walillahi alhamdu. Mimi nilibahatika kutembelea huko Songwe, huko nilitembelea huko Njombe, sehemu mbalimbali katika zile sehemu ambazo mama amejenga mahospitali makubwa. Kuna mahospitali huko kama Muhimbili. Si jambo dogo, mambo makubwa kabisa kabisa, nimeyashuhudia kwa macho. Kajenga mashule huko tena kwa muda mfupi tu. Sasa yale ni maslahi yetu sisi wa Tanzania, yale ndo maslahi yetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu amlinde na shari, kwa sababu kafanya mambo yatakayowafaa hata watoto wetu au wajukuu zetu.
Amin.
Sisi tunaweza tukafariki, basi wale watoto wetu wajukuu zetu yatawafaa. Hatuzungumzi kwa maskhara, ni kweli kabisa, tumeshuhudia kwa macho. Isipokuwa sasa watu kama unavyojua kawaida ilivyo, maskini, watu maskini wanakuwa na chuki tu wakati mwingine ghafla bila sababu yoyote na matajiri, na watu wasiokuwa na elimu ghafla tu wanawachukia wenye elimu. Hiyo kama tuseme natural, yani natural. Mfano hapa tunaye mzee wetu mzee Saidi Salim Bakhresa. Basi mtu anaweza kusema Bakhresa ana pesa gani bwana? Yeye hata milioni 100 hana. Anamzungumzia mtu mwenye mamilioni. Yeye milioni 100 hana, anamzungumzia mtu mwenye mabilioni. Au kama sisi walimu, mtu anaweza kukejeliwa. Mfano shekhe wangu hapa, shekhe wa Kigamboni, labda anasomesha Riyadhu Salihin, kitabu hicho kinaitwa Riyadhu Salihin. Basi mtu anaweza kukejeli akasema, yule shekhe wa Kigamboni bwana hana elimu, anasomesha Riyadhu Salihin. Yeye Irshadul Muslimin hawezi kusomesha, ndo kitabu cha mwanzo kabisa. Yeye hicho hawezi kusomesha, anamkejeli mtu anayesomesha kitabu kikubwa. Ni kawaida ilivyo. Basi hata ukifanya vipi, binadamu tulivyo hatuna shukurani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa qalilun min ibadiya shakur, wachache mno katika waja wangu wenye shukurani. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Tumpongeze mama, tumuombee dua sana. Tena sio kwenye mikusanyiko tu, hata ukiwa faragha, hata nyumbani, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maana mwezi huu dua zinajibiwa sana. Kwa hiyo tushughulike hasa katika kumwombea mama na wasaidizi wake wote, kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awape afya nzuri, awape na maarifa makubwa zaidi, ili nchi yetu ipate mafanikio makubwa zaidi.
Amin.
Amin.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mukhtasari ni hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpe tena. Tena.
Na kutakuwa na watoto yatima tutakaofuturu nao.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam, kwa hiyo tarehe 23 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu kutakuwa na iftar, kutakuwa na futari hapa hapa.
26.
Tena mzee hapa ananiambia na watoto yatima watakuwepo. Si jambo dogo hilo, maana Mtume wale anawasifu wale, alafu anasema ana wakafilu lyatim fil jannati hakadha wa ashara baina sababati wal wusta.
طيب.
Anasema mimi Muhammad na mtu yeyote mwenye kumlea vizuri yatima peponi tutakuwa namna hii, yani bega kwa bega. Wa ashara baina sababati wal wusta, akaonyesha ishara kati ya kidole cha shahada na hiki kidole cha katikati. Yani ina maana jirani yako atakuwa mtume peponi utakapomlea vizuri yatima.
Allahu akbar.
Kwa hiyo mayatima ni watu muhimu kweli kabisa, kukaa nao, kula nao namna hiyo. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi huu insha Allahu taala, hapa kutakuwa na iftar na kutakuwa na dua maalumu ya kumwombea mama na serikali nzima kwa ujumla.
Hapa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe nguvu siku hiyo ya tarehe 26 tuwepo katika jambo hilo. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.